Haya, niko na testimony ya watu wa Uswahilini. Jamani, watu wa Uswahilini, mimi kwa kweli nawapenda watu wote, Watanzania wote mimi ni wa kwangu. Mimi ni Mtanzania kama nyinyi. Nilipata case study ya mwezi wa 6 ya mdada wa Uswahilini. Alinifuata baada ya kunisikia kwa marafiki zake. Nilivyowasaidia wakakaa sawa. Huyu dada alikuwa anafanya biashara ya kupika chai jamani, very humble girl. Alikuwa na miaka, no, sio alikuwa na miaka, ana miaka 25. Na alikuwa anapenda high life, high life, high quality nini, lakini amezaliwa Uswahilini, Uswahilini Mwananyamala. Anasema jamani, sisi watoto wa Uswahilini tunaambiwa vitu vya ajabu, matajiri ni matajiri, huwezi kufikia lengo lako, huwezi kuwa kana. Alianza kwa mtu kupika chai, analipwa shilingi 4,000 kwa siku. Sasa alivyosikia kwamba mimi nafundisha watu wa aina zote, akaenda akakopa shilingi 100,000 darasa la mwezi wa 6, akaja akaniomba, ninaomba unisaidie, najua darasa ni shilingi 300,000, naomba unisaidie, chukua hii 100,000, nina uhakika nikikaa sawa namalizia hii 200,000 na sitakuacha na sitakuaibisha. Wewe ni ndugu yangu, wewe ni dada yangu, nisaidie. Nina shida, nimechoka kukaa kwenye maisha ya mateso, nimechoka kukaa kuwa taken advantage na wanaume. Wanaume wanakuja wanaku advantage, wanakulipa hela ndogo au hawakulipi kabisa, wanakuita sehemu unaenda hawakupi nauli, unabidi utembee kwa mguu. Dada yangu nimechoka, naomba unisaidie, univushe, nina laki, najua darasa la 300,000. Nikamhurumia ndugu yangu, kwani na mimi si binadamu? Kwani mimi sijui shida? Nikamwambia njoo, njoo darling wangu, namuitaga darling. Darling ni mzuri, ana ile kala fulani hivi ya orange, ana kishape chake fulani, hana tumbo. Lakini ndo maisha yetu ya Uswahilini, maisha ya kimaskini. Ukitaka kusogea hakuna ataka kukusogeza. Akaniambia dada, mimi sitakuangusha, nisaidie. Hilo darasa lilikuwa mwezi wa 6. Nikamwambia nikikusaidia usiniangushe, na mimi sitakuangusha, nitakubeba kama mdogo wangu, lakini naomba uwe serious. Tulifanya darasa na yule mtoto darling, alikuwa mzuri jamani, lakini ndo wamemwambia maneno ya ajabu, huwezi kutoboa, huwezi nini. Nikaambia wewe uko vizuri kwenye kitu gani? Akaambia mimi niko vizuri kwenye kusell, kuuza. Jamani, mimi ninaweza nikauza biashara yako hapa. Mimi chai huyu mama anafanya kwake, lakini mimi ndo namuuzia. Nikamwambia sasa ninakupa mtaji wa shilingi 30,000, nakupa vyombo vya chai, unaweza ukaifanya hii biashara wapi? Uondoke hilo eneo ambalo umeajiriwa. Nataka utoke hilo eneo utafute eneo lingine ambalo lina wateja. Unaweza? Akaniambia dadangu mimi naweza. Nikamwambia ingia Kariakoo, nakupa mtaji wa shilingi 30,000 kwanza. Hii laki si umenilipa, natoa 30, nakupa vyombo. Tafuta mtu wako yoyote muuze chai Kariakoo. Chai Kariakoo inalipa. Tukaanza safari. Akaenda kanua vitu, unga, anajua kukanda machapati, anajua kupika chapati, anajua kupika maandazi na miogo na nini. Nikaa namsimamia. Wakati namsimamia anafanya biashara, namfundisha how to be a feminine woman. Akaanza kubadilika kidogo kidogo. Yule dada alikuwa anauza. Anauza. Yaani nilimpa 30,000 siku ya kwanza, alirudisha 50,000. Nikamwambia hiyo 50,000 hapana, kaa nayo, tunaendelea. Ndani ya mwezi wa 6 kuisha, alikusanya hela nyingi sana zikafika 500,000. Sikudanganyi, ni mimi nimemfanyia coaching ya feminine kwenye biashara. At the same time anajipendezesha, at the same time tunafundishana feminine, at the same time tunafundishana biashara. Nakwambia mpaka huu mwezi wa 10 alikuja akanirudishia 200,000, alikuja akarudisha 20,000 yangu. Sasa hivi anamiliki maisha yake, ameondoka Mwananyamala, anaishi kwake Kinondoni, ana maisha yake na ni mzuri, ni mzuri mpaka ni mzuri tena. Ana biashara yake hiyo ya chai hajai kuacha. Ameajiri wenzake wengine watano wanauza chai Kariakoo. Basi nikamwita nikamwambia hongera sana, umefanya vizuri, lakini bado kuna vitu naona kwako havijakaa vizuri. Kumbe ana family issues. Kabidi tuanze kufanya hiyo family issues. Nikampeleka kanisani, nikamwambia tukuombee, usigombane na familia, usigombane na jamii, wewe jifanye tu kama chizi, kama mjinga mjinga. Unajua wajinga jinga siku zote ndio wanao move, ndio wanaotembea. Yani ufanya mjinga mjinga ndio unakusanya. Akakubali kunisikiza, nikapeleka kanisani kwenye maombi, akakaa sawa, wanaume wakawa wamtake advantage, akawa ameshajua thamani yake. Sasa hivi ninavyokuambia mwezi huu wa 12, huu wa 12 hata tujamaliza, leo ni tarehe 16. Ameniletea ushuhuda Ijumaa nikiwa Wavuvi Camp. Ananiambia dada, biashara yangu nimeajiri watu 10, Kariakoo wanazungusha chai. Mimi mwenyewe imebidi niache hiyo biashara. Kuna mkaka ambaye alikuwa na kampuni yake, Huku nani Mwananyamala akana niita nakataa, ananiambia uko vizuri, uko vizuri. Akaniambia njoo nifanyie marketing ya biashara yangu sababu uko vizuri sasa hizi, umekuwa mzuri, umekuwa mrembo, na nikakubadilisha, umepata mwanamume gani? Kumbe hamna chochote cha wanaume, sisi wenyewe tumepambana, Mungu ametusaidia, basi tumetoboa. Huko akaambia nakuita, njoo ufanye biashara. Akaenda akafanya hiyo marketing. Huku chai zinauzwa Kariakoo hajaacha. Akaenda akamfanyia marketing, na dada ni mchangamfu, ni mzuri jamani. Darling wangu huyu. Kamfanyia watu wakampenda. Kumpenda, kumpenda, mwezi wa 10, 11 akaitwa tena kwingine. Kaitwa Tigo, sijui kaitwa wapi, anafanya marketing. Ikabidi sasa asema yani nimekuwa maarufu. Nikamwambia umekuwa maarufu. Sasa jinsi ya kujitangaza ni muonekano wako, tumeshatengeneza ndani, tumeshatengeneza nje. Fungua Instagram page. Akafungua Instagram page. Fungua Instagram page, tukaanza kumsaidia, anapigwa picha nzuri, kamera nzuri, akawa anajiuza, akaenda kwenye makampuni anaambia mimi huyu hapa, mimi huyu hapa. Si unajua wadada wazuri wa kwenye Instagram. Anaambia sasa hivi amekuja kuniaga Ijumaa, niko Wavuvi Camp tulitoka. Akaambia dada, tarehe 23 ninaondoka naenda Afrika Kusini kwenye darasa la feminism, ninajilipia mwenyewe, hakuna mwanamume amenilipia. Sio kwamba sitaki. Yaani ile biashara yangu ya chai iko pale pale. Na hii hapa ya kutangazia makampuni imeniletea hela nyingi nyingi sana sana sana, mpaka yani sasa na uwezo wa kulipa ndege. Sijawahi kupanda ndege mtoto wa Mwananyamala, sijawahi kufanya nini, nimedharaulika, lakini nashukuru kwa darasa lako. Anapanda ndege mwezi huu wa 12 tarehe 23, aenda Afrika Kusini kwenye semina ya feminine, mtoto wa Mwananyamala. Watu walishamkatia tamaa, darling wangu huyo anapanda ndege, anaenda Afrika Kusini, Christmas atakula Afrika Kusini. Kutoka kuwa dharaulika Mwananyamala, kuambiwa uwezi, uwezi, ni matajiri, ni matajiri, lazima uwe na mwanamume, lazima uwe mwanamume, si mwanamume bila mwanamume usogei. Kapambana mtoto wa watu, chai Kariakoo, kashaajiri watu, sasa hivi kaajiriwa kwenye makampuni, ana advertise biashara za makampuni makubwa na makampuni madogo yanayoanza. Very charming, lakini ni mrembo. Yaani ukiambiwa huyu dada anapika chai Kariakoo unakataa. So karibu sana, namba yangu ya WhatsApp hapa, niko tayari kukusaidia. Darasa la feminine naendelea, ni shilingi 55,000 kujiunga. Karibu sana, tusaidiane, nikusaidie, nikubebe. Hizi ni testimony za kweli, sijatunga mimi, sina mpango wa kutunga, nikutunge usaidie nini? Ni vile tu watu wataki kuonekana kwenye kurekodiwa rekodiwa. Unajua kila mtu na personality yake. Yeah. So karibu sana. So namuombea darling wangu huko Afrika Kusini akakutana na mwanamume wa ndoto zake. Yeah. Sasa feminism sio la feminine sio la kudanga. Hatufundishani kudanga, tunafundishana kukusaidia wewe ambao umekata tamaa kwanza, ndani na nje. Ukiweza kumove hapo, then maisha yanakuwa ni marahisi. So karibu sana, subscribe, like na share kwa wengine. Karibu mno. I love you. Bye.